Ndugu yangu huku mara moja.
Hamna bwana, tupo tu ndani tuna baadhi ya vitu nilikuwa nafanya. Mimi nalala bwana. Eh bwana.
Niambie ndugu yangu.
Ah, safi kabisa isee.
Da, mimi nimekuita hapa bwana, kuna jambo nataka tuzungumze.
Eh.
Ya sasa nikaona bora nikwambie ili tujue tunafanyaje.
Okay.
Bwana, mimi kesho nina safari.
Ah bwana.
Ya sasa safari yenyewe nitaamka asubuhi sana.
Eh.
Naweza nikachelewa kurudi kwenye saa 2 usiku hivi.
Ah, okay.
Ya sasa nikaona bora nikwambie kwa sababu ni ndugu yetu ya karibu. Si unajua mdogo wetu Tracy.
Mhm.
Ya sasa bado ni mgeni mgeni, nikasema bana, ndugu yangu Dembo bora nimwambie ili umsaidie kwa vitu vichache vichache, mfano swala la msosi na mambo mengine madogo madogo.
Hapa limefika, mimi nakwambia ni hapa limefika. Huyu mimi nitamtunza yani kama mdogo wangu kabisa yani. Sasa fanya hivi, wewe si unaenda usije ukawaza kusema oh, mimi naenda nafanya kazi mara moja narudi upesi kwa sababu ya Tracy. Ondoa shaka, yani hata kama unaingia huko Bagamoyo kata wiki mbili ni wewe tu. Mdogo wetu atakula, atashiba na atavaa vizuri. Sasa naanza kumnunulia na nguo.
Mm?
Tracy. Ah, kuwa na amani kabisa.
Basi bwana, nafurahi sana ni kutoka moyoni, nafurahi sana ndugu yangu kwa vitu unavyofanya, kwa sababu ni watu wachache chache sana ambao wanaweza kunifanya vitu kama hivyo.
Mm. Ah, sisi ndugu. Sisi ndugu. Siwezi nikakutupa wewe. Sisi ndugu kabisa.
Ah, shukrani sana.
Alafu sasa nipo ndani kuna kitu nilikuwa nafanya sasa.
Yeah.
Ah, wewe usiwaze maswala sio kusema kuchanga unga sio nini, hapana. Wewe mwambie tu atakuja muda tunapika hapa chakula safi tunakula pamoja. Lakini family friend, umeona?
Basi hamna shida ndugu yangu.
Eh, kuwa na amani kabisa. Wewe safiri tu.
Ah bwana.
Kwa heri bwana. Ah, kumbe kesho.
Ah, batuka.
Kesho nikajua leo.
Poa bwana.
Haya bwana, safi.
Poa.
Nikutakie safari njema.
Haya.
Sasa.
Ndugu wangu vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Kwa vizuri.
Unaonaje na hili joto la da?
Kawaida. Kazoea.
Lakini si unafurahi?
Nafurahi.
Ya, napenda ufurahi. Unajua mdogo wangu nikikuona una furaha na mimi lazima nifurahi kwa sababu umetoka huko mkoani kuja kunisalimia ndugu yako. Kwa hiyo nikiona unafurahi nakuwa na amani ya moyo. Oh, nimekuita hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Kesho naweza nikasafiri.
Enda wapi?
Asi unajua harakati zetu hizi za maisha, kwa kesho nadhani kwenye asubuhi sana nitaamka. Nitaondoka. Ila nadhani nitarudi kwenye saa 2 hivi usiku.
Sawa.
Lakini sasa unajua pale tunapoweka pesa, nitakuachia pesa pale. Ila kuhusu majukumu yote, kuhusu chakula, vitu vidogo vidogo nimemwachia ndugu yako Dembo. Ya, atavisimamia.
Dembo. Una rafiki mzuri kaka.
Eti eh?
Eh, yule kaka anaonekana mtu mzuri kabisa.
Ah, yaani Dembo ni mtu mzuri sana.
Anaonekana mwema.
Yaani yule ni rafiki yangu. Na kwa hilo kwamba nimechagua rafiki ambaye naendana naye. Si unajua huwezi ukachagua mtu.
Yaani kaka yangu unaweza kuchagua rafiki kabisa yani.
Ah, mdogo wangu bwana. Hamna, si unajua lazima uchague rafiki mwema, mtu akushauri na vitu kama hivyo. Kwa ndio maana unaona nimemchagua. Ni mtu mstaarabu sana.
Sana.
Na hata hapa nilipomueleza swala kwamba mimi naenda huko kusafiri, akaniambia hata ukikaa wiki mdogo wako nitamwangalia. Yaani nimefurahi sana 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 sana. Yeah. Haya bwana, mimi nataka nikwambie hivyo tu mdogo wangu, ila tu kuwa makini na hivyo vitu vya ndani. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Haya, nashukuru sana. Haya, endelea na kazi zako. Ah, mimi natoka.
Haya.
Ngida. Ngida. Hebu njoo mara moja huku nyuma. Mambo. Afisa samahani bwana, nimekuitia huku nyuma. Kuna jambo nilikuwa nataka nikueleze. Bwana, si unaona kuna michezo michezo ambayo ndugu yangu na Dembo anaicheza humu ndani.
Eh, nauona.
Sasa hapa ndugu yangu nataka unisaidie, nimewadanganya na safiri, yaani naenda kwa kazi huku, nitarudi mida ya jioni. Sasa mimi jambo nilokuitia Ngida, jambo hili moja tu ndugu yangu. Nataka unisaidie namna ya kuingia humu ndani wasinione. Nataka nijibanze huku kwako huku.
Ah, usijali, mimi nitakusaidia kama kiubinadamu.
Ah bwana, nashukuru sana.
Sawa.
Ah, Basi poa. Sasa tukaenda.
Baby, nimekaa kweli nimekusubiri kweli kweli. Umechelewa tena fasta fasta hili jambo la haraka narudi kakako. Baby. Chumvi ipo, chumvi ndani ipo. Twende ukachukue chumvi. Namwitia chumvi, anakuja kuchukua, twende ukachukue chumvi ndani tena. Ah!
Sijitoa ufahamu, si ndio? Wewe nimekuleta mjini kwa ajili ya nini? Tuisheni eh? Hii ndio tuisheni sasa mnaosoma, si ndio? Kaka Dembo, Mkarimu, ndio mnakirimiana hivi. Leo ulisema unamjali mdogo wangu kama mdogo wako.
Mimi namjali sana. Hapa aliposema tu chumvi ndio hivi ndio nilikuwa namuita aje achukue chumvi, ipo ndani viroba vingi tu vya chumvi vimejaa.
Hivi kwanza brother, unajua nimetoka mkoa gani?
Hapo wewe ndo nanili wewe ndo Mkuria wewe eti.
Nashukuru sasa umelifahamu.
Hapa nilikuwa nachemsha maharage.
Wakumize wewe mjinga wewe. Sijui unanielewa? Upumbavu wenu ule mlikuwa mnafanya ule wa kipumbavu ule mnaandikia, nilikuwa nawasoma tu. Unaona mimi ni mjinga, si ndio? Wewe usiku unasema ni mdogo wako. Unamjali, ni mdogo wako, unafanya upuzi wako.
Sasa ni wewe Msubi, mimi ndo nakuamini. Kwani kuna nini?
Muulize huyo mpumbavu huyo. Mimi na mdogo wangu hapa mdogo anasoma form 4. Anakuja anaanza kumtumia huyu sasa hivi.
Eh?
Mtoto mdogo anasoma.
Huyu hapa.
Huyo huyo.
Sasa kwa nini muone siku ya kodi?
Sasa mimi hapa sina ugomvi na mtu gani? Kwa nini anakifanya kitu cha kipuzi kama hicho?
Nakupa notes.
Hata hiyo miezi mingine ulikuwa sasa mimi nilikuwa namlipia huyu mjinga.
Ulikuwa unamlipia wewe?
Na mbona kama ndugu yangu mara afu ni snitch huyu.
Hebu sogea huko.
Mimi muongo. Ah, mimi hajawahi kulipia kodi usiku wewe, umewahi kulipia kodi?
Kwanza sogea huko mimi sitaki huko.
Msubi utaua, Msubi utaua.
Jamani,
Msubi utaua.
Wewe na umezidi, hebu ona sasa ndio nini sasa hivi? Hebu nenda.
Lete karatasi. Lete karatasi nimwandikie notes. Na naifuata huko huko.
Alafu wewe ndio umesababisha yote. Karibu wewe. Hapa ndio umekuja kusoma. Eh? Wewe umekuja kusoma. Wewe. Wewe umekuja kusoma wewe. Haya mambo utayakuta ya pogo tu. Wewe soma. Hebu twende kwenu. Twende kwenu. Twende kwenu.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.